Siku ya kumbukizi ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania imefanyika leo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika ardhi ya Kenya kwenye viwanja vya ubalozi wa Tanzania nchini Kenya, huku kukihudhuriwa na wageni kutoka balozi mbalimbali pia wafanyabiashara. Sherehe hizi zenye lengo la kuchunguza na kueleza fursa za biashara na uwekezaji katika nchi ya Tanzania na Kenya, ambapo wafanyabiashara mbalimbali walijitokeza na kuonyesha na kutanabaisha shughuli zao kiujumla katika viwanja vya ubalozi.
Tuko hapa kwenye sikukuu za miaka 60 na tunafurahi na we are proud kwamba in these 60 years of independence Air Tanzania pia inafanya biashara yake ndani ya nchi ya Kenya. Na mpaka sasa Air Tanzania imekuwa na mahusiano mazuri sana na washirika wengine ama stakeholders wa Kenya, na tunaendelea vizuri. Ndani ya banda letu tuna watu tofauti tofauti, pia tuna mtu wa Travel Port ambaye pia ni connect wetu ambaye anatuconnect Air Tanzania na travel agencies. Lakini ndani yetu pia ya banda hili hili tuna watu ambao ni wateja wetu ambao wanatusupport ambao wanaitwa FCM na wenyewe ni travel agencies ambao wanaiuza sana Air Tanzania, na leo tuko nao hapa ndani ya kusherehekea hii miaka 60 ya Tanzania. Zaidi ya yote, ya Tanzania inamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kudumisha uhusiano ambao unaendelea kati ya Tanzania na Kenya, na zaidi ya yote kutusisitiza kufanya biashara pamoja Kenya na Tanzania.
Sisi kama Travelport ndio teknolojia behind the airlines and also with the travel agencies. Tumekuwa hapa, we are tuko global, so kwenye utaenda as long as even online, ukienda online unajua Expedia, unajua booking.com, sisi ndio hiyo teknolojia iko behind the scene.
Happy to commemorate 60 years of independence with Tanzania. We're here with one of our biggest supporters, Air Tanzania, and congratulations, Tanzania. FCM is a travel management company. We offer services in Kenya and Tanzania as well. You can find us actually in Arusha, AICC Arusha International Conference Center, Kilimanjaro Wing, ground floor. Njoo tutembelee, tutawasaidia mno. Asanteni sana.
Kampuni yetu ina miaka 4 kama vijana imeanza na tuna deal na exportation ya crops mbalimbali. Cereals tuna export kwenda Middle East, kwenda Europe, kwenda mahali mbalimbali pia. So tumekuja hapa katika maadhimisho ya miaka 60 ya nchi yetu Tanzania, na sisi kama vijana tumejumuika pamoja na balozi yetu kuonesha bidhaa. Tumetumia kama ni fursa ya kuonesha bidhaa zetu.
Sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania tumefurahi kupata nafasi ya kushiriki katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania katika ubalozi wa Tanzania hapa Nairobi, na tumeshiriki ili tutumie fursa hii kuwaonyesha Watanzania nini kinafanyika katika Mamlaka ya Mapato, fursa ambazo ziko kwa wawekezaji na watumiaji wengine wa huduma za kimamlaka, lakini pia kueleza harakati mbalimbali ambazo zimefanyika na zinaendelea kufanyika katika Mamlaka ya Mapato, hasa katika kurahisisha ufanyaji wa biashara kutoka enzi za siku za nyuma ambapo ilikuwa na taratibu nyingi za kufanyia biashara, kwa mfano kuondoa mizigo katika maeneo ya forodha. Mwaka 2016 ilikuwa inachukua karibu siku 13, wastani wa siku 13 tangu kuwasili kwa mzigo bandarini kuweza kuutoa. Lakini sasa hivi hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa zimetuwezesha kutoa mzigo kwa siku 6 tu. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo tumependa wananchi wayajue kama ni wawekezaji ama wafanyabiashara wa ndani, ili watumie fursa hizi katika kufanya biashara zao.
Vilevile, shujaa wa taifa letu katika kutetea utalii wa ndani Madamu Isabella Mwampamba Alipata wasaa wa kuzungumza na viongozi na mabalozi wa nchi mbalimbali na kuonyesha fursa na vivutio vyetu takriban 22 na wengi kuonyesha utayari wa kutembelea hifadhi hizo.
Kikubwa ambacho kimeleta mimi kama balozi ni kutangaza vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana nchini mwetu Tanzania, na namshukuru Mungu sana kwamba wageni wengi waliofika kwenye hii hafla ya leo ni mabalozi wa nchi mbalimbali. Nitoe shukrani sana kwa uongozi mzima na ofisi ya ubalozi wa Tanzania nchini Kenya kwa kunipa mwaliko ili niweze kuja na kuweza kutangaza vivutio vya utalii nchini kwetu. Lakini pia nishukuru sana Wizara ya Maliasili na Utalii na TANAPA hasa kwa kunipa ushirikiano wa kuweza kunipa vipeperushi ambavyo siku ya leo nimeweza kuvigawa. Asante sana kwa tuendelee kuipenda nchi yetu na kuweza kutangaza vivutio ambavyo tunavyo. Asante.
Sherehe hizi zinatarajiwa kumalizika kesho tarehe 1 mwezi wa 12, huku mengi yakitarajiwa kufanyika katika kilele hicho cha sherehe ya kumbukizi ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Taarifa kutoka viwanja vya ubalozi wa Tanzania nchini Kenya ni ya Mubaraka Yona Mudathiri Monday, Muthaiga, Nairobi.